Unajua wewe ni mtoto mzuri sana, unafaa kuwa na mimi, ndio maana nimekuleta sehemu kama hii. Na huwa siku zote tukiwaga kule kanisani madhabahuni, huwa kuna kauli mchungaji anasema, huwa mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa na imani kabisa wewe utakuwa umetoka kwa Bwana, utakuwa ni wa kwangu.
Na unaonekana dini unaijua sana eh?
Ah, dini nimejua. Alafu mchungaji huwa ananipenda sana. Hivyo hata hapa yenyewe hapa akipita akituona hapa tatizo.
Okay.
Na kuhusu huko juu usishangae sana. Kwa sababu tulikuwa tuna movie fulani tulikuwa tunatengeneza kwa ajili ya vijana waokoke. Unaelewa? Kwa hiyo tukawa tunatengeneza hiyo movie, sijamaliza vizuri leo.
Okay, nafahamu. Ah, kwa nini unatumia soda tu wewe?
Mimi soda tu. Mimi mtu wa Mungu bwana.
Ah.
Bia siwezi.
Utumii kabisa?
Pombe? Ah. Kwanza nianze kunywa pombe hapa. Alafu mchungaji apita. Tatizo, mimi ni mtu wa dini.
Wewe na moja tu.
Unaelewa?
Bana vipi ndugu yangu? Unajua tumetoka hivi kubeti. Ndio kwa andika mikeka pale. Kwa mambo hayaeleweki pale.
Shem mambo.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Shwari.
Shwari.
Vipi eh? Vipi wewe ndio shemeji? Ndugu yangu kwanza hongera. Umepata mwanamke mzuri kweli.
Hongera shem.
Unajua kwa nini nakupa hongera shemeji? Huyu ndugu yangu hajawahi kunitambulisha dem na sijawahi kumuona na mwanamke.
Kaniambia hana mwanamke yeyote.
Nilimwambia
Sijawahi kumuona na dem.
Kaniambia.
Hajawahi hata kututambulisha mwanamke. Hiyo hongera shemeji yangu, hongera sana, hongera sana.
kabisa.
Hongera shemeji.
Hongera shemeji.
Kaniambia.
Yaani hicho tu na yaani hicho tu ndo namsifu.
Kabisa.
Umeona bwana? Kwa sababu sinamjua ndugu yangu.
Alafu kingine yani haja kusaini sisi kumkuta na mwanamke mkali kama huyu. Unaonaje shemeji yetu?
Mzee wa kodi baba amechagua.
Kachagua eh?
Ah, shemeji yangu unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Liz, ah, jina zuri. Baba, mzee wa kodi. Ah, umelamba. Kwa sababu inapokuja wewe mwanangu, wewe ni mtu wa kuchukua shoti kati unaenda unagonga unabwaga.
Ndo zake.
Ah, ile leo hii kali. Baba. Leo umekomana mtu beganda kabisa hivi mtu mapenzi. Wewe. Mzee wa donyo donyo, mzee ukichukua unachapa ilale.
Kajitahidi.
Akajitahidi leo, umeokoka. Na hii vipi?
Nimeshangaa mwenyewe soda.
Hapa inakuwaje? Kuna UTI.
Eh?
Une.
Sio mambo yako, yani sio mambo yako kabisa. Soda.
Na UTI labda.
Bwana huyu hatumii kinywaji chochote zaidi ya soda labda na maji.
Wewe shemeji hatumii wapi? Wewe unamjua huyu? Hatumii.
Anuka.
Kausha nini tunakwambia? Ana vile vya kukata vile. Kwa mamangi.
Hebu sikilizeni, kukata nini kwanza?
Kukata sasa hivi pombe vyetu vya kupima pima hivi jelo unakatiwa nini ushtua kama una kitu.
Bwana mnamsingizia. Jamani, huyu ni baba mchungaji.
Tumsingizie wapi shemeji huyu? Tumsingizie?
Wewe unamjua si mwanetu.
Toka nitoke.
Tunalewa naye muda wote vya kukata vishoti kate vile. Toka enzi za viroba mpaka leo tumefika kwenye makonyagi tunapunguzia kajero Mwambie ukweli.
Oya. Oya. Kwa hiyo kusingiziana ipo.
Nakusingizia?
Kusingizana nini? Kusingizana nini?
Ngoja subiri, kausha. Nakusingizia. Haya, kama nakusingizia hiyo. Wewe kuwa muwazi, shemeji mbona muelewa tu, mbona shemeji pisi tu. Sio anafurahi, anashangilia.
Anaelewa. Yesu mwana mkarimu shemeji yetu.
Anapenda hivi vitu.
Shemeji yetu mkarimu kweli.
Achana na hiyo sasa. Unakumbuka yule demu ambaye alikunywa bia moja? Moja tu. Ukata katoe mzigo, akawa anagoma.
Hapo na nyimbo yake ile.
Alipokuchukulia mwili mdogo salijana na kumudu. Ah, wewe mwanangu unaga dogo. Yaani sio ndogo tu panga.
Alimpiga bapa.
Kisa bia tu. Moja.
Hapo na nyimbo yake ile.
Yeye utatoa utoe.
Unatoa utoi.
Shemeji ndo kakubadilisha unyoa hadi kiduko.
Au ni basi sijaona.
Oya, acheni masiala yenu ujue.
Kutoka kwenye Rastamani.
Jamani, mnamsingizia.
Shemu hamna kusingizia hiyo.
Hiyo midevu alivyoichoka kaka chongea wembe.
Oya, acheni kuzingua ujue.
Huyo kinyozi ningemjua, ningempa hela. Watu wanachonga ndevu hivi.
Oya, kwa hiyo kusingiziana ipo.
Kusingiziana gani?
Kusingizia na yeye.
Haya, na ile skuli umejikojolea kule kwenye siku kusingizia ile jimekumwagikia.
Ha, kujikojolea tena.
Nakumbuka.
Washikaji. Oya, miausho ujue hiyo. Oya,
Msingizie bwana.